Okay, tumerudi tena kwenye sehemu ya Gwala mbili kwa maana ya sehemu ya 20 kwenye The Unique Story. Mimi naitwa Korumba Lebabas, mambo yamekuwa ya moto kweli kweli. Tuko na Cloud Bayo kwenye sehemu hii ya 20, anaeleza kwa namna ambavyo babake mwanajeshi mstaafu ameshayafulia sasa, hana hela tena, amerudi kijijini, kawatesa kwa kipindi chote, hajawahi kuwajali. Amekuja anauza mashamba yao, kauza mashamba ya mamake hekari 15. Cloud kaingilia kati. Baada ya kuingilia kati mzee ikabidi arudishe fedha ya wale ambao mashamba yao amewauzia, kwa sababu ilionekana aliwauzia kihuni. Sasa akasikia kwamba Cloud amekamatwa pamoja na waliokuwa wanafanya kazi na Lengai Ole Sabaya, akasema hapa sasa ndo patamu pa mimi kurudisha kile ambacho Cloud alikipambania na kurudisha kwa mama yake. Akafungua kesi mahakamani, ikawa kama movie la Kihindi, yani siku anaenda mahakamani, Cloud huyu hapa kaja kwa ajili ya kumsaidia mama yake kwenye kesi hiyo. Kamwambia mama, sasa wewe ukiongea Kiswahili hakijanyooka sana, huenda wakakushinda. Sasa wewe jifanye huwezi kuongea Kiswahili, alafu mimi nitakutafsiria, utaongea Kilugha alafu mimi nitakutafsiria Kiswahili. Kwa hiyo hakimu ataniruhusu kuongea mahakamani, lengo aweze kunyoosha na kueleza ukweli mahakamani. Lakini hakimu anamtoa nje huku akimwambia kwamba haitajiki kuwepo katika chumba cha mahakama. Akaleta ubishi, lakini mwisho wa siku askari wakamsogeza nje pembeni kidogo. Je, kilijiri nini kwenye sehemu ya 20? Cloud, mlifanikiwa kushinda kesi hiyo na kurudisha mashamba hayo na kuzuia mamako asiondolewe kwenye hayo maeneo ama nini?
Baada ya mimi kusogezwa nyuma, nikasogea kwa sababu nilikuwa sasa ni amri ya mahakama. Nikasogea nikawa nimekaa kwenye ile waiting ile za kusikiliza. Wakati nimekaa pale, hakimu akaanza. Sasa kidogo kilichonistaajabisha ni jinsi shauri lilivyoanza. Maana wala unajua jinsi mtu akishtakiwa inaanzaje, anasomewa shtaka lake, kuna namna wala unafahamu. Sasa nikashangaa hakimu akasema, baada ya mimi kusogea nyuma, sasa hakimu akamgeukia mzee. Akamwambia, mzee, hebu niambie shida ni nini haswa? Hakimu huyo, mzee, hebu tuambie shida ni nini haswa? Mzee akasema shida ni kwamba, akamwambia kwanza, mheshimiwa hakimu, huyu hapa ni mke wangu. Sawa? Yaani mama ni mke wangu na hawa hapa ni watoto wangu ambao ni Cleofa na yule mwingine wa nani? Wa mwisho wa mama. Kwa maana kwamba yule wa upande wake ni wake na yule wa upande wa mama pia ni wake. Kwamba hii ni familia yangu. Ambao pale hakujumlishwa ni mimi peke yangu ambao nimesogezwa nyuma. Sawa? Akasema huyu mama, mimi miaka mingi nilikuwa jeshini, sikuwepo huko kabisa. Kwa miaka mingi hawa ndio walikuwa wanafaidi yale mashamba, huyu mama na watoto wake. Mimi sikuwahi kufaidi hayo mashamba kwa chochote. Na haya mashamba ni mashamba yangu mimi. Huyu mama alikuwa anakaa pale kama mke wangu na alikuwa anafaidi yeye na watoto wake.
Unapataje mzee?
Mimi sijawahi faidi chochote kwenye yale mashamba. Mimi leo ninachohitaji hapa ni huyu mama na huyu mama pamoja na huyu kijana wake mdogo waondoke, waniachie mashamba yangu. Na kwa sababu huyu mdogo hanisikilizi, aondoke na mama yake. Huyu ambao yuko upande wangu ananisikiliza, nataka awe ndo msimamizi wa yale mashamba. Yani yule wa upande wake awe msimamizi. Yule mdogo ambao yuko na mama, yeye aondoke na nani? Na mama, watajua pa kwenda. Sawa? Watu wameishi miaka karibu 20 na ngapi hapo, leo wanaambiwa waondoke.
Wewe hapo hujatajwa kwenye listi.
Hapo kwenye sehemu ya familia mimi sikutajwa, niko pembeni tu kabisa.
Alishakukataga kitambo.
Sasa wakati amesema hivyo, nikaona jamaa hakimu anaandika.
Au kaisi akiandika ndio imeisha nini?
Sasa wakati anaandika, hakimu akamruhusu yule kijana wa upande wa mzee akanyanyua kidole, ambao kumbuka ni wa pili nyuma yangu. Akanyanyua kidole, hakimu akamruhusu. Yule kijana akasema, mheshimiwa hakimu, kama baba alivyosema ni kweli, yale mashamba sisi miaka yote ndio tulikuwa tuna yatumia na mama bila baba kufaidi chochote. Kwa kama baba alivyosema ni kweli, yale mashamba mama yaachie, mama aende na huyu bwana mdogo, yale mashamba yabaki kwa baba, na baba ameniteua mimi kuwa msimamizi.
Msimamia.
Kwa hiyo yule kijana akakaa upande wa baba moja kwa moja. Yaani akamkana hadi mama yake aliyeteseka naye miaka yote.
Mdogo wako kabisa.
Akasahau kabisa brother, wala sio mtu baki ambao ndo ananifuata mimi. Akasahau tulivyokuwa tunakula ugali wa mtama na maji ya magadi.
Na magari.
Yaani akasahau.
Akasahau kile kipigo mlichopata Dar es Salaam.
Akasahau, yes, akasahau mateso yote tuliwahi kupita naye mimi sisi, yani akasahau yote hayo. Leo akakaa upande. Mimi niliposikia hivyo, mama swali tu aliulizwa pale, nimesikia mama aliulizwa, mama huyu unamtambua huyu? Mama akasema ndio namtambua. Ni nani? Mama akasema ni mume wangu. Angalia mimi nilimfundisha nini nje
Ulimwambia aseme ni mzazi mwenzake, sio mume.
pale, hakimu tu kumuuliza akasema ni mume wangu.
Anahisi akidanganya anafungwa.
Yes, pengine kwa uelewa wa mama
Lakini pia upendo. Unaweza kukuta bado aliamini kwamba ni
hatuwezi kujua. Sasa bwana mdogo mama kuongea, mama zaidi ya kusema tu mume wangu akaishia hapo hapo. Kwa hiyo ule ananifuata ndo alimsupport baba. Yule mdogo wa mwisho yeye naye akanyanyua kidole. Akamwambia, mheshimiwa hakimu, mimi na swali kwa huyu mzee, yani kwa baba. Akamwambia, mheshimiwa hakimu, huyu mzee anasema yale mashamba ni yake, mimi na mama tuondoke tumwachie. Hebu naomba nimuulize huyu mlalamikaji, hali hayo mashamba anayotaka sisi tuondoke yako wapi? Yanapatikana kijiji gani? Kata gani? Mwenyekiti wa mtaa wa hapo anaitwa nani? Alimuuliza hiyo swali makusudi mzee kwa sababu alikuwa na uhakika huyu mzee hata hayo mashamba ukimwambia hafahamu kile kijiji kinaitwaje, ukimuuliza mwenyekiti wa pale balozi hamjui.
hayafahamu.
Sasa mahakamani huwezi kusema hichi ni changu wakati hujui.
Ukijua ujue location yake.
Yes, huwezi kujua. Mzee sasa badala ya kujibu hilo swali akamgeukia kijana akamwambia, ni mpumbavu nini? Unauliza swali gani? Hakimu akamwambia hapana bana, mjibu kijana bana kama alivyokuuliza. Sasa wakati wao wanalumbana, ajibiwa au ajibu au asijibu. Mimi nikaenda kwa karani, nikapata nafasi nikaingia kwa karani wa mahakama. Kwanza kuna kitu kikaniuma hivi, namwona mamangu anadhulumiwa pale na itazama na nashindwa kumsaidia. Si bora mimi niende hiyo jela ya kweli sasa. Nikaenda kwa karani nikamwambia karani, fanya unavyoweza kufanya nifike pale, kwa sababu ile ni familia yangu na mimi natakiwa niwe pale. Nikamwambia fanya unavyoweza kufanya, haijalishi, fanya unavyoweza kufanya.
Hata kama ni hela au ni vyovyote,
Yaani kwa namna yote nibidi nimalizane na karani.
ukampa chochote.
Yaani naomba fanya unavyoweza kufanya, mimi niweze kusogea pale, niweze kusema changu walau kidogo. Karani akanyanyuka na kimemo akampelekea hakimu.
Baada ya kupokea chochote.
Hiyo chochote sasa umesema wewe mwandishi umechomekea. Hiyo umechomekea.
Hautaki ushahidi wewe.
Hakimu alipopelekewa kimemo kwamba bana ule kijana anasema hivi na hivi,
Kashatoa chochote, anataka kuja hapa.
hakimu akasema okay. Hakimu akamgeukia tena mzee akamwambia, sasa mzee, kwa hiyo kumbe ugomvi mkubwa hapa ni mashamba, sio mambo mengine, ni mama aondoke, kumbe ni mashamba.
Sio mahindi. Sio yayo mahindi gunia 10.
Sio mahindi gunia 10. Sio hamna, kumbe hamna ugomvi wa gunia 10 hapa, kumbe ni mashamba. Mzee akasema ndio. Kwa hiyo gunia 10 ni za uongo. Akasema gunia 10 hazipo, mimi nataka mama aondoke, waniachie mashamba yangu. Hakimu akasema sasa kama ni hivyo, hata yule kijana pale si wa kwenu pia? Kama ni moja sehemu ya familia yenu, naye anatakiwa asogee hapa. Kama ni issue za mashamba, naye anastahili asogee hapa, naye aseme mchango wake. Kabla hakimu hajaniambia njoo, niko mbele ya hakimu mzee, nimeshanyanyua kidole, nasubiri kuruhusiwa niongee na mimi nina hamu ya kuongea.
Umesogea. Ndio.
Hakimu akasema ndio. Wakasema hapana, hapana. Hakimu akasema hapana, kama alivyosema ni mtoto wenu. Mama amesema, mama sema mama ni mke wako, na mama amesema wewe ni mume wake. Sasa huyu kijana naye anastahili kuja hapa, ni familia, kwa hiyo aje.
Ni familia huyu.
Kwa hiyo hakimu akapata nini? Nguvu ya kuniruhusu mimi kwamba wewe mzee umesema huyu ni mke wako, na mama amesema huyu ni mume wake.
Oingie pale.
Huyu mtoto mama amesema ni mtoto wake wa kwanza. Basi huyu kijana naye anastahili kusogea hapa.
Kwa hiyo hapo unaona ukweli wa mama ulikusaidia pia wewe.
Kwa namna nyingine ulinisaidia. Kwa hiyo basi nikasogea. Niliposogea pale moja kwa moja hakimu akanipa nafasi ya kuongea. Jambo la kwanza nilimkosoa hakimu. Jambo la kwanza kabisa nilianza kumkosoa hakimu. Nikamwambia, mheshimiwa hakimu, kwanza toka nimepata bahati ya kuingia kwenye mahakama tofauti tofauti, sijawahi kuona hakimu anayeongoza mahakama kama wewe unavyoongoza hapa. Kwa confidence kubwa sana. Hakimu akanishangaa. Nikamwambia hakimu, kesi ya msingi iliyomleta mama yangu hapa ni uwizi, ni madai ya nini? Ya mahindi ya gunia 10. Wewe kesi unayoendesha hapa ni kesi ya mashamba. Which is which, brother? Kesi ya mashamba ina eneo lake, Mahakama yako haina uwezo wa kuendesha mambo ya mashamba. Kesi ya mambo ya ardhi inaenda baraza la ardhi. Mahakama ya mwanzo toka lini ikasikiza kesi ya ardhi? Toka lini hakimu? Hakimu akasema basi ngoja, hii haipo hapa, tunaongea kama familia. Nikamwambia hamna familia hapa. Hakuna familia hapa.
Familia.
Jambo la msingi ni mama yangu summons aliyopewa, na bahati nzuri nakala yake mimi ninayo, inasema anadaiwa na huyu mtu, wala sijasema baba. Nilisema huyu mtu ndio anamdai mama yangu gunia ngapi? 10.
Gunia 10.
Yatakiwa sasa mahakama iangalie mama yangu huyu alipataje gunia 10 za huyu mtu, na huyu mtu ilikuwaje magunia yake 10 ya mahindi yakafika kwa mama yangu? Aidha walikopeshana, walilima pamoja, tujue, ili kama mahakama itajiridhisha mama yangu anadaiwa, atakayelipa hayo mahindi ni mimi, mtoto wake. Hilo tu. Mzee akaulizwa, mzee, hebu tuambie bana, gunia 10 zako zilifikaje kwa huyu mama? Mzee akasema gunia 10 hazipo. Mimi ninachotaka hapa ni mashamba yangu.
Ni mashamba, hizo gunia hazipo bwana.
Hakimu akasema sasa kama ni masuala ya mashamba mzee, hii naona hii sio sehemu yake. Nikamwambia sasa mheshimiwa hakimu, kabla hujafunga kitabu chako ukasema sio sehemu yake, naomba walau nimnipe nafasi ya kuzungumza A to Z.
Hadi hapa
Nisikatishwe mtu na kana mtu yoyote. Niseme mwanzo hata hadi mwisho, ili sasa wewe na wazee wako hapo muele, yani walau mtoe ushauri, ni mimi ndo nina makosa au nani kati yetu ana makosa.
mwisho.
Wakanipa ruhusa hiyo, nikaanza kuelezea kuanzia mama anaolewa wakati mimi sipo, lakini nikaashumu nilikuwepo mpaka nazaliwa. Mwaka mmoja mzee anaondoka, mama na ujauzito wa huyu. Nikamwona, unamwona huyu leo ambao leo ndo mkono wa kuume wa huyu mzee, huyu aliachwa tumboni.
Alitusaliti huyo.
Walao mimi aliniacha nimeona dunia, lakini huyu aliachwa tumboni. Sawa eh? Toka mwaka wa 82 huyu mzee aliikimbia familia hii. Mama ameteseka, nikatiririka mwanzo mwisho. Leo nikamwambia distance ya miaka 40.
Karudi mwaka 2021.
Nikamwambia mheshimiwa hakimu, wewe hapo ulipo, mke wako ukimtelekeza miaka mingapi inatosha kisheria kutokuwa mke wako? Hakimu akasema miaka 3 tu, miaka hata 2 tu, ukimtelekeza mke huyo si wako tena. Nikamwambia imagine mama huyu ametelekezwa miaka mingapi?
20 na kitu.
Sio 20 na kitu, miaka 40.
40 na kitu ya.
Miaka 40. Leo huyu mtu anarudi anasema pale ni kwake, anarudi anasema huyu ni mke wake.
Anasema wewe ni mwanae.
Nikamwambia mheshimiwa hakimu, huyu kwanza sio baba yangu, na huyu pia sio mume wa huyu mama. Mzee mmoja wa baraza akaingilia akasema, lakini ni baba yako bana. Nikamwambia mheshimiwa hakimu, mtanisamehe kwa maneno nitakayoongea. Huyu ni sawasawa na chokora, wale vijana wanaozalisha wanawake na kuwakimbia. Mzee akasema, unaniambia chokora? Nikamwambia wewe una tofauti gani na chokora na wale vijana wanaojaza mimba watoto wa watu na kuwatelekeza? Tofauti yako iko wapi hapa? Nikamwambia alafu unakosa adabu, unamtishia mama yangu, unamwambia wewe ni mwanajeshi wa jeshi la wananchi, utaua wewe sio raia. Nikamwambia jeshi la wapi hilo?
Jeshi halijawahi kuua kwa namna hiyo.
Jeshi ni tunavyofahamu ni taasisi nyeti yenye heshima yake.
Tena inalinda wananchi, sio kuwatisha.
Acha kuchafua taasisi, acha kuchafua taasisi nzito na tunaiheshimu kama hiyo. Wewe unaizalilisha.
Ala.
Nikamwambia hakunaga mwanajeshi wa staili hiyo. Hakuna hajawahi kutokea mwanajeshi wa staili hiyo. Nikamwona mtishie mama yangu kumuua. Nikamwambia mheshimiwa hakimu, huyu ameuza mashamba ya mama yangu, mimi nimeyarejesha kisheria. Ndio maana anamleta mama hapa, anataka mama asarende yale mashamba si yake. Hilo halipo. Labda nife kwanza mimi, hilo halipo. Kwa sasa baada ya kuelezea yale yote, hakimu akamgeukia mzee, akamwambia mzee, haya yote huyu kijana alionielezea ni ya kweli? Ni kweli ulitelekeza familia miaka yote? Mzee akatingisha kichwa akasema, mheshimiwa hakimu, ni kweli.
Ni kweli.
Hakimu akasema, sasa baba, hili la kwako mimi siliwe.
Siliwezi.
Ushauri nitakaokupa, naomba ukitoka hapa, si una ndugu zako mzee wapo, kaka zako, baba ashakufa, kaka zako wapo, wazee wa ukoo si wapo? Katafute wazee wa ukoo wenye busara zao, hata wa watu. Nenda na magoti kwa huyu mama, muombe msamaha kwa namna yote inavyowezekana.
Kaa na familia yako, kama watakupiga faini upigwe, muyamalize kibusara, alafu mambo mengine mtamalize kinyumbani. Hapa hakuna kesi. Akasema pili, hayo mashamba uliyoyauza uruhusiwi kuyakanyaga kwa sababu kwanza si yako. Kwanza akaulizwa, akaambiwa, mzee, hebu tuambie, hayo mashamba unayodai ni yako, uliyatoa wapi? Uliyapataje? Aidha uliyanunua, uliyarithi? Mzee akasema hayo mashamba ambayo ni ya kwangu nilipewa na akasema nilipewa na baba yangu. Akasema yale mashamba alirithishwa na baba yake.
Na baba yake. Wakati baba aliwapa nyinyi wajukuu na mama.
Sasa aliposema yale mashamba alirithishwa na baba yake, mama naye akaulizwa, mama, hebu na wewe utuambie hayo mashamba wewe uliyapataje? Mimi nikamwambia mheshimiwa hakimu, ardhi inapatikana kwa njia kubwa tatu. Njia ya kwanza ni kuinunua, njia ya pili ni kurithishwa, njia ya tatu ni kuzawadiwa. Sawa? Mama yangu huyu ile ardhi hajauziwa, sawa eh? Hajarithishwa, bali alizawadiwa na babu yule kwa kuwa tu anateseka na wajukuu zake. Kwa yule ardhi miliki halali ni mama yangu. Huyu mtu sisi hatumjui. Hata sasa mkimuuliza hiyo ardhi kusini imepakana na nani, kaskazini, magharibi, hawezi kuwaambia.
Hajui.
Sawa? Hakimu akamaliza kesi akasema, baba, hatuna kesi hapa. Kwa jambo la kufanya, akatafuta wazee, kabembeleze familia yako. Wewe ndio mwenye makosa. Ukitaka kitu kwa huyu mama inabidi uende na magoti ubembeleze, akupe au asikupe. Huna mamlaka ya kufanya ubabe. Kesi ikaisha hapo baba. Tulipotoka hapo mzee na kijana wake yule wakaondoka, mimi na mama tukaondoka. Sinishi baba, kesi simeshaisha. Kumbuka sasa mzee bado anadaiwa na nani?
Mashamba na wale watu.
Na wale aliowahi kuwauzia. Kwa sababu wale sasa mashamba hawaruhusiwi kulima kwa sababu wamesimamishwa na baraza la ardhi. Sasa wao wanataka warudishiwe pesa na mzee, na mzee hiyo pesa sasa ataitoa wapi?
Tuishie hapo hapo. Baba ataitoa wapi hiyo pesa? Sehemu hii ya 20 kwenye sehemu ya 21 kitajiri nini? Kama unahisi ndo mwisho, huu ndo mwanzo wa visa na mikasa mingine mizito zaidi. Bado hajaenda selo huyu, hajakaa mahabusu, bado babake hajampeleka polisi, bado mambo ni mengi sana ambayo hajayaelezea na hajasimulia hapa. Kwenye sehemu ya 21 tutaendelea. Je, mashamba yatalipwaje? Je, kitu gani kitajiri? Mahusiano ya baba na hii familia itakuwaje? Baba tayari kashayafulia, ameanza kuuza vitu, ameanza kushtaki familia. Wakati ana nguvu alikuwa ni mwanajeshi ambaye alikuwa hahitaji kabisa kuwa karibu na familia yake. Mimi ni mwandishi msomi na hii ni The Unique Story, niko na ndugu yangu Cloud Bayo. Usikose sehemu ya 21.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.